Vipi msikilizaji wa chaneli yako pendwa inayokwenda kwa jina la Ulimbo wa Simulizi. Leo Ulimbo wa Simulizi utakuwa na simulizi yako mpya kabisa ambayo umeinasa, simulizi inayokwenda kwa jina la Usiache Mbachao. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0657 36 05 50, 0657 36 07 50. Lakini pia bila kusahau msimuliaji wako pendwa ni Kaniban Ahmad, napatikana kwa namba za simu 0717 72 21 81. Muhimu na kitu cha kuzingatia katika kisa hiki cha Usiache Mbachao, visa na matukio yote ndani ya simulizi hii ni ya kubuni, hayahusiani moja kwa moja na wahusika, majina tajwa katika maisha yao halisi. Kwa ni sehemu ya burudani tu. Na utangulizi ni kwamba tunaanza na hapa. Ni muda mrefu ulipita hakuwa na mawasiliano na binti yule. Japokuwa binti alijitahidi sana kumtafuta labda angeweza kubadili mawazo, lakini haikuwezekana. Binti alikata tamaa na kuridhika na maisha yake. Mungu si Athumani. Faraja ya kweli ikamfikia katika maisha yake, na maisha yake yakawa yenye furaha, mwili ukanawiri na kutononoka. Dimples kijana yule aliposhtuka na kutaka kurejesha majeshi, lakini kumbe hakujua ya kwamba usiache mbachao kwa msala upitao. Na songa nayo. Kijana Nangetwa anaamua kuandika barua kisha kuituma kwa binti yule. Ulikuwa ni ujumbe mfupi tu uliosomeka sawia: Dia binti Ndamanga, salamu nyingi ziwe juu yako, hofu na mashaka yawe mbali na upeo wa macho yako. Ewe kipenzi cha ugumbala wa moyo wangu, dhumuni la barua hii ni kukujulisha kuwa nimekukumbuka sana. Siku hizi umekuwa adimu sana kama mziki wa zouk. Binti Ndamanga, tangu uondoke moyo wangu umeshikwa na sonona, na kuomba urudi uniondolee maradhi haya. Nitafurahi endapo utaitoa ncha ya mkuki inayonichoma moyoni mwangu. Wako akupendaye King Nangetwa Msakangoma. Naam, barua yake ilirudi na majibu ambayo kwa kiasi fulani yaliugusa moyo wake na kumshtua pindi tu alipoisoma barua ile kama inavyosomeka. Mpendwa Nangetwa, sina shaka u buheri, njema yako afya. Upendo wangu si jambo, nazidi kutononeka jaa kimwari teketeke. Wow. Kitovu cha barua hii ni kukujuza kuwa barua yako nimeipata. Nangetwa, nafurahi kusikia umenikumbuka, nami nimekukumbuka pia. Usijali kuhusu kuadimika kwangu, ni maandalizi ya ndoa yetu mimi na mchumba wangu Ima. Nasikitika sana, si kwa sababu waugua sonona, la hasha, bali ni kwa kuwa matapishi hayaliki kuweza kunistiri njaa. Nisamehe Nangetwa, ulipiga teke bakuli la dhahabu. Sasa nimepiga hatua tatu mbele kurudi nyuma vigumu. Ndimi binti Ndamanga. Barua ile ilizimika, lakini King Nangetwa hakukata tamaa. Anatuma barua ya pili akizidi kuelezea hisia zake kwa binti Ndamanga. Akasema, Dia binti Ndamanga, nimefurahi kupata barua yako na nimefarijika kuwa u buheri wa afya. Ewe binti Ndamanga, jibu la barua yako ni mkuki uliokita ndani kabisa ya uvungu wa moyo wangu na kuutoboa. Sio siri umeamua kuniumiza kwa kosa dogo mno na kuchukua maamuzi ya haraka mno. Kwa nini usivute muda na kurudisha majeshi yako ndani ya miliki yangu hadi umeamua kwenda kuolewa huko ugogoni? Sijui nini kilichokuvutia kwa mtaalamu huyo wa kugonga nyundo pajini. Binti Ndamanga, maamuzi magumu uliochukua naona kama vile ulimwengu wote umenitenga. Vile vile kila nikiangalia miliki yangu nayo naiona kama vile imeshikwa na simanzi ambayo haiwezi kuelezeka zaidi ya mapigo ya moyo wangu na machozi. Machozi hayo yanayonitoka naona kama vile yanadondokea kwenye bahari ya moyo wangu. Kila tone moja la machozi linaniletea dhoruba kali sana ndani kwa ndani. Nifanye nini? Nabaki nikiumia kiume. Na Kwa kuwa umeshaamua, sina la kufanya, ila nakuahidi kuwa sitokuacha kamwe. Nitapambana mashariki na magharibi hadi urudi kwenye miliki yangu. Naishia hapa. Wako wa enzi, King Nangetwa Msakangoma. Barua hiyo pia haikurudi tupu, ilirudi na majibu. Majibu yaliyomkumbusha mbali kijana yule, akakiri moyoni mwake ni mwenye makosa, lakini jeuri na kiburi havikuacha mwili wake. Alisonya huku akiisoma barua ile. Habari yako Nangetwa? Mimi si jambo, nashukuru majaliwa. Pole kwa barua yako ya pili kuchelewa kujibiwa. Nilikuwa naongea na yule wangu mtarajiwa. Nangetwa, unapewa pole na unasalimiwa. Zaidi anafunga siku tatu kukuombea litoke hilo pepo ulotupiwa. Nangetwa, kumbe mkuki ni kwa nguruwe na kwa binadamu mchungu. Ama kweli mtendwa akitendwa kuhisi ameonewa. Si wewe uliyetaka binti mweupe mithili ya mzungu, ukidai ndiye mahsus, mji mzima yakaenea majungu. Weusi wangu mangara nitakutia nuksi. Ukisahau uzuri wa mkakasi ndanie kipande cha mti, kwangu uliacha mkeka wenye amani ya nafsi, ukaenda kuangukia sofa, kumbe lingali kavu kuti. Pole simanzi kuipamba yako kasri, na kuombea iondoke hiyo huzuni, mlipate farijiko. Ulivunjika nadhiri, ukajawa majivuno, ukihusudu ujiko. Kosa lako hukukiri, ukajifanya majivuno majnun. Nangetwa, maisha ni mzunguko. Kwa yale mashamshamu niliyokupa tirili kama ya kiami, lakini bado ukaniumiza mtima. Likapotea tabasamu langu, kichwani ukaniathiri, nikajiona yatima. Machozi yakawa zamu kwa zamu, yakinimwagika tiriri kama yajaze kisima. Nangetwa, muadham japokuwa u amiri, ila hukuwa nayo hikma. Una shauku kubwa kufahamu walichonipa ugogoni. Hawajanipa mali au chochote kitu, hawajanibeba kwa Lamborghini wala mgongoni. Wamenionyesha thamani ya utu, wamenifundisha kwamba upendo siku zote haujali kuhusu sura hata ya mwili, mapozi, hujali zaidi matendo, katu siyo chura wala rangi ya ngozi. Majuto anaweza kuwa mjomba, lakini pia Majuto ni mjukuu. Bado moyoni mwangu kuna fukutwa na uchungu mkuu sana. Nangetwa, Nangetwa, hukuiona yangu thamani. Vipi sasa unaweweseka? Niambie, nilikuwa vipi zamani na ni kipi kimebadilika? Kwako nilikuwa shetani, leo nimekuwa malaika. Ndimi binti Ndamanga. King Nangetwa alimaliza kusoma barua ile huku mikono ikimtetemeka mithili ya mgonjwa. Mwili wake ulipata joto huku kijasho jembamba likimtiririka, pamoja na kuwa pembeni yake kulikuwa na vijakazi wawili wakimpepea. Alirudia kusoma barua ile takriban mara tatu. Ghafla alivuta kalamu ya mkaa na kipande cha gome la mti wa mkaratusi. Kwa mwandiko wa mkorogo alianza kuandika barua nyingine, huku akisema, anaringa, anaringia nini huyu? Sasa ngoja nimuonyeshe kuna wazuri zaidi yake na simtaki kabisa. Alijisemea mdomoni King Nangetwa, huku moyoni alikiri kumpenda sana binti Ndamanga kuliko mwanamke yoyote. Baada ya kumaliza kuandika, alimkabidhi kijakazi lile gome tayari kupeleka kwa binti Ndamanga. Saa 11 jioni binti Ndamanga alipokea barua ile. Barua ile ilisomeka kama ifuatavyo: Dear binti Ndamanga, barua yako nimeipata ingawa imechelewa sana kunifikia. Hata hivyo nimefarijika kwa majibu yako. Yote kwa yote, 1 hadi 10, niseme tu ya kwamba umenipunguzia mzigo na kunitengenezea njia nyingine. Ngoja nikuambie ewe binti Ndamanga, wakati naanza kukupenda nilikuwa ninapeta mtaa mzima hadi mjumbe akajua.
Niliamini watu hawatanibabaisha na mapenzi yetu yakawa ya kudumu. Kumbe ilikuwa ni ndoto ya asubuhi. Wakati unanipiga kibuti nilikuwa mtu ndani ya utu unaoteketea kwa kupenda. Wakati naanza kubalehe na kuyajua mapenzi, kuna uvumi nilikuwa nikiusikia, ila katu sikuwahi kuuweka kwenye tafakuri. Ulikuwa ni usemi kama huu: mwanangu, kuwa yaone ya dunia ni mengi na mengine si ya kuparamia. Niliwapuuza sana, nikaona ni wenye wivu na waliojaa vijicho. Nikakuonyesha mahaba ya njiwa si beberu. Pamoja na yote hayo, binti Ndamanga umeniacha solemba. Nikakumbuka kauli ya Duba ni mganga ya kwamba kupukutika kwa majani mtini ndio mwanzo wa kuchipua upya. Tambua kuwa kwa sasa hivi nimempata binti wa Kibantu mwenye kiuno kama dondora, mwendo wake kama anaogopa kukanyaga ardhini. Kwa nyuma kafungasha viungu haswa, si mafiga. Kila hatua anayokanyaga chini huacha mtikisiko mtimani mwangu, na mikono yake anavyoipunga ni kama mlimbwende wa dunia. Sifa zake zinatosha, nisije nikakupa jakamoyo binti wa watu. Narudia tena, tambua nimeshampata wa kuziba pengo lako. Sitotetereka wala kujikombakomba kwako. Utaringa sana, lakini sasa ishi kwa stepu, wenye shepu zao wameshakupiku. NB, si kila nguo kaniki, nyingine madekio bana. Ndimi aliyekuwa wako wa enzi King Nangetwa Msakangoma. Binti Ndamanga baada ya kusoma barua hiyo alicheka sana, huku kijakazi wa King Nangetwa akimshangaa akihisi huenda binti yule amekumbwa na uchizi. Mara binti yule alichuma ua kwenye bustani akaligeuza nyuma gome, kisha kuanza kuandika. Kwako King Nangetwa, kwanza hongera kwa mpenzi mpya kumpata. Mpende huyo wako mwendani. Nami wangu kaninata habanduki abadan. Lao nikifananisha na data, bando halichachi maishani. Nangetwa Msakangoma, usijidanganye hata pengo langu halizibiki asilani. Binti Ndamanga, hili nina ngoma, ninapiga kata kata. Mimi na yeye hatulingani, japokuwa shule sikusoma, nina mapishi shata shata na ufundi uwanjani. Wewe watambia kiuno cha dondora, ndefu ya shingo na macho yake kodo, atembea akitia fora, achagiza kwa maringo na kifua chake dodo. Laiti ungejua unashia na wakora, mapedeshie wa mlia mingo, wala usingeniletea nyodo. Umeona chura kishepu fulani na ngozi nyororo, ukaona anafaa, mara pap, kumbe amevaa kile kidondoro. Kijana unabaki na fadhaa, shtuka Nangetwa, bado uko gizani, tena ni giza totora. Amka uwashe taa. Nakupa bure ushauri, utumie wako upevu kwa vigezo. Azizi kuchagua mwenza wa maisha, tena usijitie ujeuri kutuonea kiwivu. Mimi na wangu la azizi, na vitisho kututisha. Umeuona wangu uzuri, upole na usikivu, kuvutiwa na sifa hizi na mwenendo wangu tosha kila la kheri. Ndimi binti Ndamanga. Naam, baada ya Nangetwa kusoma barua hiyo, unadhani nini atakifanya? Bila shaka usikose sehemu ya pili ya Usiache Mbachao kwa msala upitao. Bila kusahau msimuliaji wako pendwa ni Kaniban Ahmed, nayepatikana kwa namba za simu 06 0717 72 21 21 81. Lakini pia bila kusahau mwandishi wako ni Jani Davis anayepatikana kwa WhatsApp namba 0657 3607 mwisho 50. Asante na chao.